Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ba'd. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha al-makan an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadhillah. Namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya hapa akatukusanye tena kesho peponi kwa idhni ya Allah. Hakuna kazi isiyokuwa na utumwa. Kila kazi ina utumwa ndani yake. Ukipata kazi haina utumwa, basi hiyo itakuwa kazi ya ulezi. Lakini kazi zote zinakuwa zina utumwa ndani yake. Hata kuwaita watu, hata kuwaita watu. Ma kana nabiyan illa waqad ra'iya al-ghanam. Mtume hakuanza tu kuwa mtume direct, kwanza alianza kuchunga mbuzi. Hikma yake ulama katika istimbat wanasema kwamba ile ilimlea mtume kuweza kuwalea wanadamu, kwa sababu unamkataza huyu mbuzi asile hapa, unampata mbuzi yule kule anakula kule. Kwa lazima uwachunge chunge na uwaengeenge wale wanyama na kuweza kufikia katika mstari sawia. Hata kumuongoza mtu kabisa kuna hitaji hikma, kuna busara, kuna nidhamu njema na taratibu zilizokuwa nzuri. Lakini kwa nyinyi mliohudhuria, namuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa hudhuri yenu ajalie kwa kizuri mlichokifanya iwe ni katika mizani zetu za kheri kesho kiyama. Kadhalika tunawashukuru walimu wote ambao wamekuwa tayari kuacha wanafunzi wao sasa hivi na kuhudhuria hapa. Wale walimu tunawapa shukurani zao za dhati. Man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, asiwashukuru watu pia hamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tunawashukuru mashehe zetu kuweza kuhudhuria. Kwa kufika kwao tu ni kutimu kwa ili swala letu. Kadhalika tunamshukuru Allah, shukurani za kwanza zaidi ziende kwake. Na wallahi kusema alhamdulillah ni ni'matal ukhra, ni neema nyingine ambayo Mwenyezi Mungu katuneemesha nayo, nayo inahitajika kushukuriwa. Kwa hiyo kwa kusema alhamdulillah ni uchache. Tunataka tugawane mirathi leo, mirathi ambayo ipo hapa mbele yetu, na kila mmoja ana haki ya kupokea mirathi hii ambayo tunataka kuitoa. Hii haimhusu nani wala nani, yatima, asiyekuwa yatima, aliye nje ya ndoa kuzaliwa, asiye nje, wote wanahusika katika mirathi hii. Tunaambiwa katika hadithi au katika kauli za Abu Huraira ridwanullah alayhi ad-Dawsi, siku katika masiku alitoka katika mji wa Madina katika masoko yao. Akifika katika masoko ya mji wa Madina akaona watu, fahalahu nnasu yashtaghilun, kaona watu wameshughulika katika masoko ya mji wa Madina, fil bai'i wadhir'i walitai, watu wanashughulika na mauzo, manunuzi, leti wal akhdhi, chukua. Ameona watu wanashughulika sana pale sokoni. Abu Huraira akasimama katika kikuta fulani hivi kwa sauti, bi'ala sauti, akainua sauti yake na kusema, ma a'jazakum ya ahla almadina, anawaambia watu wa Madina, kitu gani kimewazuia enyi watu wa mji wa Madina? Watu wa mji wa Madina wakamwambia, wama raaita min ajzina ya Aba Hirra, unafikiri ni kitu gani Abu Huraira kilichotuzuia hapa? Kitu gani unachokiona kimetuzuia hapa Abu Huraira? Akawaambia, mirathu nabii sallallahu alayhi wasallam tuqassam wa antum hahuna ala tadhhabuna wa ta'khudhuna nasibakum. Mirathi ya mtume inagawiwa huko, mirathi ya mtume inagawiwa na nyinyi mupo hapa, hamuendi mkachukua na nyinyi mirathi sehemu zenu. Wale watu moja kwa moja wakamuuliza, aina huwa ya Aba Hirra, wapi hapo? Aina huwa ya Aba Hirra, ni wapi hapo? Akamwambia fil masjid, msikitini. Wakatoka zao kuelekea msikitini. Wakifika pale msikitini wakakuta watu wamekaa wanashughulika. Wakarudi wakamwambia Abu Huraira, ya Aba Hirra, ataina almasjid wa dakhalna fi walam nara shay'an tuqsam, tumeenda msikitini tumeingia hatujaona chochote kinachogawiwa. Sasa hiyo mirathi iliyotuambia wewe ni mirathi gani? Akawaambia, ala tarauna ahadan fil masjid, hamkuona chochote msikitini kule? Wale wakasema tumeona.
Tumeona watu wanasali, tumeona watu wanasoma Qur'ani, tunaona wengine wanasomeshana mambo mazuri ya halali na haram. Sasa hiyo mirathi iko wapi? Kaambia wai hakum, mna nini nyinyi? Dhalika mirathu nabii, hiyo ndo mirathi yenyewe ya mtume. Kwa hiyo na leo tumeleta mirathi kutoka katika mirathi ya mtume. Alulama warathatul anbiya wa innal ulama lam yuwarithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu alilm. Maulama hawakurithi kutoka kwa mitume dinari, fulusi, laali, dhahabu, fedha, la, wamerithi kutoka kwa mtume ilm, na ilmu hiyo ndio tunayoichota kutoka kwao. Kwa hiyo hiyo ni mirathi bora. Alaikum bimajalasati alulama, kaeni sana na wanachuoni, wastimai kalami alhukama, nasikilizeni sana kauli za watu wenye hikma. Fa inna Allaha yuhyi qalbu almayit binuri alhikma kama yuhyi ardhu almayit bimai almatar. Mwenyezi Mungu anahuisha ardhi iliyokufa kwa nuru ya hekima kama anavyohuisha ardhi, anahuisha moyo uliokufa kwa nuru ya hekima kama anavyohuisha ardhi iliyokufa kwa maji ya mvua. Kwa hiyo wako miongoni mwa wanachuoni wetu waliohudhuria hapa, Allah awape rehema zao. Na mimi natumia nafasi hii ndogo kumkaribisha Sheikh aje na yeye kuzungumza yale ambayo yamepangwa kuzungumza kwake.